Kwingineko, mtazamaji, viongozi mbalimbali wamejitokeza na kuwahimiza Wakenya kupanda miti na kulinda mazingira yao. Aidha, matumizi ya plastiki kwa wingi yamekuwa kero kwa mazingira. Wakereketwa wa maswala ya mazingira wakiwahimiza Wakenya kusitisha matumizi ya bidhaa za plastiki.
Tarehe 5 mwezi Juni huwa siku ya kuadhimisha mazingira duniani. Mwaka huu kauli mbiu ikiwa kupambana na dhiki ya taka za plastiki ambayo imekuwa kero si tu kwa mazingira, hata pia kwenye mito, ziwa na bahari.
The nanoplastics, the small microplastics can get into our water, which we use and end up drinking. It may get into the sea and spoil the fishes that, or fishes engulf them, and then we rely on fishes, and so the cycle can come back to us even if we think we have destroyed the plastics.
Wito wa kupunguza matumizi ya plastiki umetolewa huku Wakenya wakitakiwa kutumia vifaa ambavyo wanaweza kutumia mara zaidi ya moja, vifaa ambavyo wanaweza kuchakata tena. Aidha, vijana pia wamehojiwa kukumbatia biashara ya kuchakata plastiki ili kujiendeleza kimaisha.
Kama plastic huwaga tunasiaga, na tunaposiaga tunapeleka kwa makampuni ambao already sasa tumewafanyia ile kazi kubwa ya kusiaga, kwa sababu ukiwapelekea ile kazi wanafanyaga ni kuosha tu na kuweka kitu inaitwa master batch na wanatengeneza final product.
Upanzi wa miti umekuwa ajenda kuu ya serikali ambayo inapania kupanda miti bilioni 10 kwa miaka 10 ijayo. Ila wakerekwa wa mazingira wanasema kuwa upanzi wa miti inafaa kuenda sambamba na ukuzaji miti.
Because there is a big mistake that we keep doing, so that we are just counting the numbers and not taking responsibility on all this. The anticipation is that every kid in this school is going to plant one tree, and not only that, they are going to plant trees equivalent to their age wherever they go. So let's not keep on the numbers. Let's count the numbers based on the passion that we take in ensuring that the trees grow.
Kwingineko, taasisi ya wahandisi nchini Kenya kwa ushirikiano wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Nairobi na Kenyatta wameshirikiana kwa upanzi wa miti ili kuadhimisha siku hii ya mazingira.
We plant trees and then remove plastics and reduce in our behavior the use of plastics. The use of plastics, we can assist from the simple pen that you use to the carrier bags that we have.
Other than that, we can see that the area is about a built-up area. We can see we have the expressway where we have a lot of carbon emissions and everything. So this will help like a trap for the carbon so that we're able to reduce the carbon emission.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Washikadau katika sekta ya kibinafsi wamehimizwa kujitolea.